Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Warumi 12 mstari wa 4 hadi 6. Mwili una viungo vingi, kila kimoja na kazi yake. Hali kadhalika, ingawa sisi ni wengi, tu mwili mmoja kwa kuungana na Kristo, na kila mmoja ni kiungo cha mwenzake, kila kiungo kinategemea mwenzake. Basi tunavyo vipaji mbalimbali kufuatana na neema tuliyopewa. Mwenye kipaji cha unabii na akitumie kadri ya imani yake. Sasa hata katika kitengo kimoja cha vipaji kutakuwa na viwango tofauti vya neema kwa watu tofauti. Kuna waimbaji wazuri kuliko wengine, kuna wanenaji wazuri kushinda wengine. Lazima kutakuwa na mtu ambaye ana ujuzi zaidi kukushinda katika kutenda jambo unalotenda. Sijali una ujuzi kiasi gani, lazima kuna mtu aliye na neema zaidi kukushinda. Na kile ambacho hatupaswi kufanya ni kuwaonea wivu au kufikiri ni lazima tufanye kile wanachofanya wao. Tunapaswa kujua kipaji chetu ni kipi. Jamani, sasa mnajua nini? Ikiwa tutaacha kujaribu kuwafurahisha watu, nimesema tukiacha kujaribu kuwafurahisha watu na tushindane na watu na tujaribu kuwa sawa na watu wengine, Mungu hajali kuhusu mambo hayo. Biblia inasema yeye hafurahishwi na nyadhifa ambazo watu wanashikilia. Hafurahishwi na vyeo vyetu. Kila mtu anafikiri ana cheo fulani. Mnajua nilianza kama Joyce na bado niko vivyo hivyo. Watu huniuliza, je, tukuite Dr. Meyer au tukuite Reverend Meyer? Na mnajua nasema ni sawa hiyo. Nina shahada ya uzamifu, yani PhD. Sikuipata shuleni, lakini niliipata kwa njia bora zaidi. Ninazo kama 3 au 4 kwa sasa, shahada za heshima za uzamifu. Hivyo mimi ni daktari wa hii, daktari wa kile na daktari wa kitu kingine. Nafikiri ni jambo la kuchekesha, sio? Nasema sawa, nitachukua hiyo shahada ya uzamifu ya neema. Kwa hivyo kisheria nina haki ya kujiita Dr. Meyer. Naweza kuwa reverend, askofu, mtume, chochote kile. Sijui, lakini mnajua mimi ni Joyce tu. Usijichukulie kuwa juu zaidi kwa njia usiyostahili. Na mnajua si kwamba nadharau vyeo hivyo, ni vyeo vya heshima. Msije mkakosa kuelewa ninachosema. Najaribu kusema kwamba huwa tunatilia mkazo sana masuala ya vyeo. Kila mtu anataka kuwa mkubwa. Je, kama hauna neema ya kuwa mkubwa? Mnajua ikiwa unajaribu kuongoza jambo fulani na neema yako ni ya kuongozwa, basi utajitia mashakani. Haya, wacha tuzungumze kuhusu mimi na mume wangu Dave kwa dakika chache, kwa sababu yetu ni kesi maalum. Lakini tuna neema maalum kwa kesi yetu maalum. Ni kitu cha ajabu sana, kwa sababu hutaona hali kama yetu mara nyingi. Mimi ndiyo sura na jina, niko hapa mbele kila wakati. Dave atawapungia mkono kutoka pale pembeni, sio kwa sababu anaogopa kuja hapa. Yeye hunena Ijumaa asubuhi kuhusu upendo wake kwa taifa la Marekani, lakini huo sio mwito wake. Hicho si kitu anachohisi ameitwa kutekeleza. Hata ndio nilimwambia aje hapa mbele azungumze kuhusu jambo nilojitayarisha kuzungumza sasa, lakini aliniambia hapana, utafanya kazi nzuri kunishinda mimi. Mnajua nini? Utahitaji kuwa na unyenyekevu ili uweze kumwambia mtu, wewe fanya hili, utafanya kazi nzuri kunishinda mimi. Amen. Lakini hapo mwanzo shetani alijaribu kila kitu ili aharibu jambo hili. Na nakumbuka wakati mmoja tulimwalika mchungaji mmoja kanisani kwetu. Nilikuwa naongoza mafunzo ya Biblia nyumbani kwetu, na alimwangalia Dave na akamwambia, ndugu, wewe ndio unapaswa kuongoza mafunzo ya Biblia, si mke wako. Kwa hivyo tulienda nyumbani na tukajaribu. Na jambo ni hili, Dave hakuwa na neema ya kazi hiyo na mimi sikuwa na neema ya kunyamaza. Najua huenda mkaona vigumu kuamini hilo, lakini hivyo ndivyo mambo yalikuwa. Na Dave hapo mwanzo ilikuwa hali ngumu kwake.
Kwa sababu mnajua si jambo la kawaida. Mnajua wakati jambo si la kawaida, itakuwa vigumu kwetu kulikubali. Lakini haikuchukua muda mrefu na aliniambia, unajua nini? Najua Mungu amekupa upako wa kazi hii na nataka ujue kwamba nasimama na wewe. Sasa Dave ana neema, kama vile mimi nina neema ya kufanya kazi hii, Dave ana neema ya kufanya sehemu yake. Na ninaweza kukumbuka ni mara chache tu tangu nianze kufunza miaka 37 iliyopita. Sasa nisikilizeni, ni mara chache tu Dave hajakuwa mahali alipo wakati huu. Na huwa namwambia sielewi jinsi unaweza kuketi hapo na unisikize, kwa sababu mimi siwezi kuwa na neema ya kufanya hivyo. Nitasema, jamani Mungu wangu, usinisimulie hadithi ile ile tena, nimesikia mara 1000. Tafadhali zungumzia kitu kipya. Lakini hayuko hivyo kabisa. Nitarudia jambo lile lile na bado atacheka. Na aliniambia leo, alisema, si vigumu kwangu. Alisema, kweli ninafurahia. Kwa kweli naona ni jambo la kuchekesha. Alisema, huwa naketi hapo na naweza kuona kile wasikilizaji wanajifunza kutokana na mafunzo yako. Kile Dave amefanya ni kwamba hajinyenyekezi kwangu, bali anajinyenyekeza kwa kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yangu, na mimi najinyenyekeza kwake kama mume wangu. Kwa sababu mnajua nini? Ni jukumu la Mungu kuamua mahali ataweka vipaji mbalimbali. Na ni hali ngapi nzuri tunaweza kuwa nazo duniani? Si lazima iwe kama hii yetu, lakini ni hali ngapi nzuri tunaweza kuwa nazo duniani ikiwa kila mtu atagundua kipawa chake na awache kushindana na watu wengine. Kuna watu ambao huandamana nasi katika safari na jukumu lao ni kusafisha. Tuna watu wa kuunganisha nyaya hizi za umeme. Nina msaidizi wangu Mike Shepard ambaye amekuwa akinisaidia hapa kwa jukwaa. Amekuwa mchungaji kwa miaka 25 au 30 hivi, na anaweza kwenda na kuhubiri akitaka, lakini ana kipawa. Anasema kipawa changu ni kuwa nambari 1 katika kazi ya kuwa nambari 2. Jamani, si hiyo ni vizuri? Ni kitu kizuri kweli. Nikitaka aje hapa mbele na aseme kitu nitafanya hivyo. Nikimwambia aende huko nyuma na afagie sakafu, atafurahia kufanya hivyo. Dave alihitaji kwenda kwenye uwanja wa ndege Jumatatu asubuhi na ilimbidi aondoke asubuhi sana. Na basi tukamuuliza Mike kama anaweza kuja saa 12:15 asubuhi ili amchukue Dave. Sawa, hakuna shida, nitakuja. Nawaambia watu kama hao wana thamani kubwa. Kisha kuna watu wengine ambao hujiona hawana thamani yoyote kwa sababu unajua mimi ni mama wa kushinda tu nyumbani, nasafisha tu nyumba za watu. Mimi si kitu. Hapana, wewe ni mtoto wa Mungu na bora unafanya kazi uliopewa na Mungu, una thamani kubwa. Na nafikiri kuna baadhi ya watu wameketi hapa asubuhi ya leo na wanafikiri, najua wakati huu ninajaribu kufanya kazi ambayo sina neema ya kuifanya. Kuna mtu kama huyo hapa? Bado wafanya hivi. Mstari wa 7, mwenye kipaji cha utumishi na atumikie, mwenye kipaji cha kufundisha na afundishe. Na inaendelea na kutaja vipaji vingine. Tunapaswa kutambua misimu katika maisha yetu. Wakati mwingine tunaweza kuwa na upako wa kazi fulani na huenda siku moja Mungu atasema, sasa hebu ondoka na umwachie mtu mwingine nafasi hiyo. Si jambo la kufurahisha sana, sio? Mnajua kuna wakati katika maisha yenu ambapo mnakuwa na upako wa kuambia watoto wenu kile wanachopaswa kufanya kila wakati, lakini wakati utafika ambapo itawabidi mwache hilo na mwache kuwaambia cha kufanya kila wakati. Kule kuwa wewe ni mzazi wa mtu hakumaanishi utawaambia cha kufanya maisha yao yote. Jamani, kuna mtu hapa anahitaji kusikia hili. Warumi 3:23. Samahani, ni Yohana 3:23. Jamani, mwanifanya nichukue mwelekeo ambao sikuwa nataka kuchukua. Je, unajua unaweza kutoa mafunzo kutoka kwa mwalimu wako kupitia imani yako? Ndio maana mara nyingi huwa najipata nasema mambo ambayo sikuwa nimepanga kusema na yale niliyopanga bado yako kwenye karatasi. Sawa, sasa haraka, Yohana Mbatizaji alikuwa mtu wa Mungu mwenye upako mkuu. Alikuwa na umaarufu mkubwa na alibatiza watu katika toba kila wakati. Na Katika Yohana 3:23 inasema, Yohana pia alikuwa akibatiza watu huko Ainoni karibu na Salemu, maana huko kulikuwa na maji mengi. Watu walimwendea naye akawabatiza. Wakati huo Yohana alikuwa bado hajafungwa gerezani. Ubishi ulitokea kati ya baadhi ya wanafunzi wa Yohana na Myahudi mmoja kuhusu desturi ya kutawadha. Basi wanafunzi hao wakamwendea Yohana na kumwambia, Mwalimu, yule mtu aliyekuwa pamoja nawe ng'ambo ya Yordani na ambaye wewe ulimshuhudia, sasa naye anabatiza na watu wote wanamwendea. Kwa hivyo sasa anazungumza kuhusu Yesu, ni kana kwamba anamwambia, ndugu, unapoteza wafuasi wako. Kuna mtu anashindana nawe upande huu wa mji. Mnafikiri upuzi huu uendelee hata leo baina ya wahubiri? Hakika inaendelea. Mkutano wako ulikuwa mkubwa kiasi gani? Watu wangapi walihudhuria? Walikuwa kina nani? Mnajua, miaka kadhaa iliyopita Mungu aliniamuru niache kuhesabu vitu. Nakumbuka kwa miaka mingi punde tulipomaliza mkutano niliuliza watu wangapi walihudhuria. Siulizi swali hilo tena. Hilo si jambo tunalopaswa kufanya. Tunapaswa kuwa na moyo ule ule, haijalishi ni wangapi walihudhuria, na hatupaswi kuwa katika mashindano kila wakati. Sisemi kwamba kuhesabu vitu ni vibaya, lakini hilo sio jambo ninalopaswa kufanya. Kwa hivyo Yohana alijibu, nataka muone hili kwa sababu litakuwa na manufaa kwenu. Mstari wa 27, Yohana akawaambia, mtu hawezi kuwa na kitu, hawezi kudai chochote, hawezi kujipatia chochote asipopewa na Mungu. Mtu ni sharti atosheke na kipawa alichopokea kutoka mbinguni, hakitoki mahali pengine ila kwa Mungu. Sasa niwaambie kitu. Mimi ni mwalimu mzuri wa Biblia, mimi ni kiongozi mzuri, lakini naweza kuwa mchungaji duni kabisa. Unaweza kusema mimi nakuchukulia kuwa mchungaji wangu. Mnajua nini? Naweza kuwa mwalimu wenu, lakini hamwezi kufurahia nikiwa mshauri wenu. Kwanza kama mnataka matatizo yenu yatatuliwe kwa haraka. Lakini hili hapa jambo la kuchekesha. Mnajua nilipoanza huduma niliwashauri watu kila wakati na nilifurahia. Lakini sasa hata kufikiria jambo hilo mara moja moja, mtu anaweza kuniomba nimshauri au nimshauri rafiki yake kwa hisani yangu, na huwa anasema itakuwa bora kama utatafuta mtu mwingine. Kwa hivyo hiyo neema niliyokuwa nayo ya kufanya kazi hiyo hapo awali sina tena. Na ulikuwa kimya sana niliposema naweza kuwa mchungaji duni. Tunapaswa kuweza kusema kile ambacho hatuwezi kutekeleza vizuri na kile ambacho tuna ujuzi wa kutekeleza. Hatupaswi kuona aibu tunaposema sina ujuzi wa kufanya kazi hiyo. Kila mtu hutaka kuona kwamba yeye ni kiongozi mzuri, lakini sio kila mtu ni kiongozi mzuri. Sio kila mtu ana ujuzi wa kufanya mipango. Sio kila mtu ana ujuzi wa kutia watu motisha. Tunapaswa kugundua kile tunachoweza kukifanya vizuri na tusalie hapo. Wengine wanaweza kuwa viongozi wa watu 5, wengine watu 10, wengine watu 50, wengine watu 100. Wengine wanaweza kuongoza kanisa la eneo lao, wengine kanisa la jimbo, wengine la taifa, wengine la dunia nzima. Sio kila mtu anaweza kufanya kitu sawa na mwenzake, na tunapaswa kuacha kuchunguza watu wengine wakijaribu kutumia vipawa vyao, na hatimaye tufanye kile ambacho tuna neema ya kufanya na tusalie hapo. Mnajua tutaishi maisha haya mara moja peke yake na tunapaswa kuyafurahia. Kwa hivyo tukiendelea mbele tunaona kile Yohana alisema kumhusu Yesu. Ni lazima yeye azidi kwa maarufu na mimi nipungue. Ajabu. Imenibidi niwachie watu wengine wafanye mambo niliyokuwa nikifanya kila siku. Na imekuwa jambo la ajabu. Watachukua moja mafunzo yangu na wabadilishe kichwa chake kwa sababu wanafikiri kile walichonacho, na mimi husema sikufunza hilo. Kweli ulifunza hivyo, basi sikuliita hivyo. Tuliona hii itakuwa nzuri zaidi. Na hapo mwanzoni nilikwazika kidogo, msiharibu mafunzo yangu nyenyenyenye. Basi mbona uwe na idara ya mauzo ikiwa hutaacha wahusika wauze? Halo, mbona uwe na idara ya mawasiliano kama hutawaacha wahusika watoe mawasiliano? Mnaona, sipasi kuingilia mambo na nishinikize mambo yafanywe kama ninavyotaka, eti kwa sababu nina mamlaka ya kufanya hivyo. Kuna tofauti kati ya mkubwa na kiongozi.
Na watu wengi hawataki kuwa viongozi, wanataka kuwa wakubwa. Unaweza kuishi kwa njia mbili. Unaweza kuishi kwa nguvu zako mwenyewe au kwa nguvu za Mungu. Wagalatia mlango wa 4 mstari wa 22. Imeandikwa katika maandiko matakatifu kwamba Abrahamu alikuwa na watoto wawili, mmoja kwa mwanamke mtumwa na wa pili kwa mwanamke huru. Yule wa mwanamke mtumwa alizaliwa kama kawaida, lakini yule wa mwanamke huru alizaliwa kutokana na ahadi ya Mungu. Sasa ukiwa unajua Biblia vizuri, na baadhi yenu hapa hamjui, lakini ni sawa. Ibrahimu hakuwa na watoto. Ibrahimu na Sara, majina yao wakati huo yalikuwa Abram na Sarai. Mungu alibadilisha majina yao yakawa Ibrahimu na Sara kwa sababu maana ya majina ya watu yalikuwa na umuhimu zaidi kuliko wakati huu. Basi hakuwa na watoto na alitaka kuwa na mtoto wake mwenyewe. Alisema sina mrithi, na kwa hivyo Mungu alimwahidi kwamba atampatia mtoto kutoka kwa mwili wake mwenyewe, lakini kulikuwa na tatizo. Ibrahimu alikuwa na umri wa miaka 100 hivi na Sara kama miaka 90. Na kwa hivyo Sara alikuwa ameshapitisha miaka ya kushika mimba na Ibrahimu alikuwa hana nguvu za kiume. Hakukuwa na njia ya kawaida ambayo angepata nayo mtoto. Na Mungu akasema utapata mtoto kutoka kwa mwili wako mwenyewe. Basi miaka nyingi ilipita na hakuna kilichotendeka. Na hapa ndipo tunapata tatizo, sio? Mungu anatupatia ahadi, kisha miaka nyingi inapita na hakuna linalotendeka. Kwa hivyo tunaamua kuwa na mpango wetu sisi wenyewe. Najua jinsi Mungu anataka kutekeleza jambo hili. Ningependa kuonyesha vifungu hivi vyote kama ningekuwa na muda. Unaweza kusoma Mwanzo 15. Hebu acha twende hapo kwa sekunde moja, nina muda. Mwanzo 15:1. Baada ya mambo haya neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto? Na atakayeimiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Hili ndilo lilikuwa jibu la Abrahamu. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Jibu la kipekee ambalo Mungu angependa tuwe nalo kwa ahadi zake ni hili: naamini. Naamini. Na usiwache imani yako ipotee unapoangalia hali yako na uone haiwezekani. Ilikuwa haiwezekani kwa Abrahamu na mkewe kupata mtoto kwa njia ya kawaida. Haikuwezekana, lakini kile kisichowezekana kwa mwanadamu kinawezekana kwa Mungu. Na sisi wote tunajua hilo kwa njia tofauti, lakini mimi naamini hilo kila siku naposimama hapa. Nawaambia, niliketi huko nyuma na nikawaona wote jinsi mlivyo wazuri, na nikasema, jamani, haiwezekani. Kwa nini watu hawa wanakuja kunisikiliza kila wakati? Unajua kwa nini?
Unajua kwa nini?
Kwa sababu kwa Mungu kila kitu kinawezekana.
Kwa sababu kwa Mungu kila kitu kinawezekana.
Kwa sababu kwa Mungu kila kitu kinawezekana. Kwa hivyo Abrahamu alimwamini Mungu. Mnajua, badala ya kusema kwa nini Mungu, kwa nini, lini Mungu, ni vipi utafanya jambo hilo, anza tu kusema naamini. Sasa Mwanzo 16 mstari wa kwanza. Basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana. Miaka mingi ilipita hakupata mtoto. Kisha akapata wazo zuri. Naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae. Umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sarai. Huu si wakati mzuri wa kumsikiliza mke wako. Ni wangapi hapa wanajua kwamba hata mwanamke ambaye si mwerevu sana hawezi kumpa mwanamke mwingine mume wake?
Nawaambia hii ni hadithi nzuri sana ukiisoma yote. Basi akamchukua na akampa mimba na akapata mtoto. Kisha akaanza kumkejeli Sara. Hehe, nina mimba na wewe huna. Sijui pengine alimwambia hivyo. Mstari wa 4, basi akamwingilia Hajiri naye akampa mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Sarai akamwambia Abrahamu, na napenda hili, ubaya ulionipata na uwe juu yako. Je, umewahi kufanya makosa? Umewahi kufuata mambo ya kimwili na ufanye makosa makubwa kisha umlaumu mtu mwingine? Kwa ufupi, alimzaa Ishmaeli. Jina lake linamaanisha mtu wa vita. Hebu acha twende mbio kidogo. Unapofuata akili zako mwenyewe itakuwa ni vita, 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 vita. Lakini hatimaye Mungu alitimiza ahadi yake. Nafikiri huenda pengine walingoja muda mrefu zaidi kuliko kama wangeachana na Ishmaeli. Na wangoje Sara azae mtoto wa ahadi. Jina lake lilikuwa Isaka, maana yake ni kicheko. Ikiwa unataka kufurahia safari yako, basi ni sharti ungoje ahadi za Mungu. Jitenge na kazi za kimwili, kwa sababu ikiwa unataka kupata kicheko na furaha, unahitaji kujifunza kutulia na uone Mungu akifanya kazi maishani mwako kupitia neema yake. Ikiwa unataka vita kila wakati, basi fanya mambo kivyako. Amen. Nafurahia sana kazi ninayofanya. Nawaambia, napenda. Ndiyo, mwili wangu huchoka. Lakini ninapofanya kile ninachofanya wakati huu, nahisi niko katika nafasi yangu kabisa. Hiki ndicho kipaji changu cha maisha. Na naona mafanikio makubwa. Hata ingawa mwili wangu huchoka, nimefanya hii mara 1000. Najua kile ninachopaswa kufanya ili nipate nguvu mpya. Nina siku mbili za kujitayarisha kwa kipindi cha runinga Jumanne na Jumatano. Kwa hivyo najua kile nitakachofanya kupata nguvu mpya. Lakini ndani yangu sasa nahisi niko hai kabisa. Nahisi nina msukumo mkubwa. Nahisi nina shauku kubwa. Mnajua kwa nini? Kwa sababu tunaona mafanikio makubwa leo. Watu wanawekwa huru. Minyororo inavunjwa. Utamfurahia Mungu zaidi kuliko hapo awali na unaweza kufurahia maisha yako ya kikweli. Kile unachopaswa kufanya ni kuacha Mungu awe Mungu. Jamani, mwacheni Mungu awe Mungu. Amen. Sio kwa nguvu, sio kwa uwezo wetu, bali ni kwa roho yangu, anasema Bwana wa majeshi.